Ushindi wenu wa leo.
Nimefurahi sana. Sana zaidi ya sana.
Ulitegemea goli moja?
Hapana. Nilitegemea matatu. Ndio.
Unazungumzia kiwango cha timu yako.
Nafurahi na enjoy, sina stress.
Watani wanalalamika, wanasema level ya kubeba.
Pole yao. Nawapa pole. Hamna mtu alobebwa. Mpira umecheza kihaki, hakuna mtu alobebwa.
Unamwambiaje Max Nzengeli?
Nampenda sana.
Bwana, shukrani.
Asante.
Wa kutoa uhalali wa vibali vya wachezaji wa kila timu. Leo Ateba alikuwa anasema Baka ni nani? Tumuulize, umemuona Mzanzibari? Atujibu. Alafu wasio wanaongea kabla hawajakutana na mtu unayecheza naye. Wao kazi yao Bunju kuchezea puto. Sisi kazi yetu wapi kufanya mazoezi. Yeah.
Tumeona mashabiki wa Simba wanalalamika kuhusiana na mwamuzi Ramadhani Kayoko kama hakutenda haki. Una comment juu ya mwamuzi Ramadhani Kayoko?
Wanacheza dhidi ya Azam. Azam hawakuwa na pa kusemea. Alikuwa anacheza Elisasi. Haukusikia Azam pembeni wanalalamika. Swala mpira na kupoteza unaamrudia marefari. Tutoke huko, marefari wetu ni ugonjwa usiotibika. Kayoko kabeba, kwa nini wewe dakika 90 hujaperform? Yaani sasa hivi wakituletea kelele za marefari, wafungue akademi yao ya kuwafundisha marefari wachague. Kwani 24 hours before game jina si lilitoka Arajiga? 24 hours before game jina lilitoka Arajiga, ilikuwaje akapewa Kayoko? Vierere vyao, miwasho yao kwenda bodi ya ligi kumchagua Kayoko, sisi haituhusu.
Unazungumziaje kiwango cha Max Mpia Nzengeli?
And the Osborne of God. Yule kwanza ni most expensive player in our league.
Max Nzengeli
Ana mechi 4 mfululizo. Mechi 4 mfululizo anafunga. Wewe uogopi? Ushtuki. Niliwaambia mechi ya leo inaamua.
Ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa
Unamlazimisha Hamza kucheza.
andaa kwenye mechi ya leo. Tazama mchezo kwa vikosi vya timu zote mbili kwenye eneo la mechi
Amelala masaa
senta mbili.
Pole sana. Unalia kitu gani? Mmefungwa, unalia mwamuzi au kitu gani kinachokuliza?
Sio hivyo, sio matokeo. Yanga kama anatuweza sana yani. Yaani kama Yanga anatuweza sana. Hii inaniumiza sana. Nimejiamini na kikosi changu leo kila muda. Nimesamehe nikajua tutakaa sawa.
Lazima ubie dada analia kihaki.
Imeniumiza sana hii. Sikutegemea ile. Kwa sababu kwa hiyo kila dabi zimefululiza. Sisi tuwakufungwa na Yanga. Sisi tuwakufungwa na Yanga. Ina maana sisi wakisema Simba ni mbovu, kweli ni mbovu. Kama mashabiki mimi nimeumia sana kwa sababu sikutegemea hata draw, sikutegemea. Lakini mwisho wa siku tumefungwa goli moja. Nimeumia sana.
Wewe ulitegemea tuwafunga Yanga?
Sote kuwafunga. Kikosi chao na cha kwetu kilivyopangwa ni tofauti sana. Kuna wachezaji wa kwetu ni wazuri zaidi hata wa Yanga. Mwisho wa siku tumekuwa tunaburuzwa tena na Yanga. Hii imeniumiza. Simba imeniumiza. Nimelia sio kwa sababu ya kufungwa, sio pressure, sio matokeo matatu, sitaki. Sio kulia. Anayejua mpira. Mpira umecheza vizuri, lakini kama umecheza mpira vizuri, Simba Cheza vizuri, unafungwaje? Unakaba, unaenda kila engo, unafungwaje? Unafungwa goli la kipumbavu kabisa lile, la kijinga kabisa lile. Unaona kumlaumu refa? Sio. Hata wao huyu refa alivyopostiwa walisema ni wa Simba. Mwisho wa siku nataka niongee jambo moja. Mpira umechezeka pande zote mbili. Wenzetu wana mbinu, wametuzidi. Kilichoniuma jambo hili, mistake moja wametufunga. Hiyo ndio imeniumiza
Ateba akapata nafasi kashindwa kufunga.
kabisa. Kashindwa. Na inaonekana nani hajaona? Unataka kuniambia kwamba no. Hii ndio inaniuma. Kwa nini kila siku tuonekana sisi kwa Yanga wabovu wakati na timu kubwa? Imeniuma sana. Yaani mimi wakuja kutoka kazini wakuleta tiketi nimeomba VIP na nimeka oda nikiwa mkoani, nimekuja na treni wa Mama Samia, nimetumia 280,000 kuja kuwahi mechi, mwisho wa siku nakuja kwa matokeo kama haya. Haya, waambie watu wa Simba na bajeti zangu na kila kitu, wanipe 500,000 zangu. Nimalize. Wanipe uongozi wa Simba, wanipe. Na waipenda Simba, nimeamua kutumia gharama zangu karibia 500,000 kutoka mkoani mpaka kuingia hapa. Mwisho wa siku nakuja kupokea matokeo ya kipumbavu haya. Niache bwana.